Mtumwa, ile nyumba inakutumikisha kwenye ulimwengu wa roho. Yule anayekudai ni kwamba uko nyumbani kwake unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Andika pia nyumba nyingine, kuna nyumba za magonjwa au nyumba za wagonjwa, nyumba za magonjwa au nyumba za wagonjwa. Hizi zinaweza kuwa ni hospitali za kishetani. Kwenye ulimwengu wa roho, mimi nishawahi kuona mtu yuko kwenye hospitali ya kishetani. Yeye inawezekana ameandikiwa kwamba wewe maisha yako yatakuwa hapa mpaka unakufa. Kwa maisha yake yote ni mgonjwa, anaweza kuumwa miaka hata 20 ni mgonjwa, miaka 10 ni mgonjwa, miaka 15 ni mgonjwa. Yaani maisha yake yote ni mgonjwa, yuko kwenye nyumba ya wagonjwa. Bwana asaidie sana. Andika Isaya 33, hiyo nyumba ya wagonjwa tuiangalie. Isaya 33 na mstari wa 24 pale. Isaya 33:24. Ndio maana ni muhimu wakati mwingine tushughulikie. Unajua kuzimu wanatengenezaga mpaka maabara za nini, madawa ya kishetani, yale kazi yao ni kutengeneza na kuleta shida duniani. Isaya 33 na mstari wa 24 anasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, wala wakaao humo watasamehewa uovu wao. Wanaokaa wapi? Kwenye hizo nyumba za nini? Za wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Isaya 33:14, lakini tuone pia hata kipindi cha Yesu kulikuwa na wagonjwa pale birika la nini? Birika la nini pale Bethesda, wagonjwa walikuwa ni wengi, kwa leo ungesema ni kama hospitali. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9 kuna nyumba za wagonjwa. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo ya mikubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Naona hichi shetani ametoboa macho ya watu akawaweka kwenye nyumba nini ya wagonjwa. Amevuta mifupa ya watu wamekuwa ni walemavu, kaweka kwenye hiyo nyumba hiyo hiyo birika, kawaambia maisha yenu yatakuwa hapa. Wanasubiri tu muujiza wa malaika akishuka wajidondoshe labda ili wapokee uponyaji. Mstari wa 3, ndani ya hayo ya mikubwa ya wagonjwa anasema walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Inawezekana unaweza ukawa unatembea, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho umelala mahali. Kuna mahali ukawa umelala kabisa, ingawa mwili huu unatembea ukiwa mzito, mwili unatembea ukiona sio wa kwako. Anasema wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, bali yeye aliingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yaani huyo alikuwa ni mgonjwa miaka mingi. Sasa alikuwa na miaka mingapi? Lakini tabia 38, labda alikuwa anaumwa kansa, labda sukari, labda ni presha, labda ni ugonjwa ambao anajua yeye miaka mingi. Sawa, miaka 38. Mstari wa 6, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Andika hivi, mtu yeyote ambaye ni mgonjwa kwenye ulimwengu wa roho anakuwa amelazwa usingizi wa kishetani. Kuna mahali anakuwa amelala kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unakuta mtu ndani Mgonjwa. Kinachoumwa sio huo mwili, kinachoumwa ni yule mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani akiumwa, huku nje, hata kama unatembea utaona tu kuna hali haiko sawa sawa. Anayeumwa ni wa ndani, sio wa nje. Yule wa rohoni ndiye ambaye ana shida. Anaweza kuwa amelazwa, anaweza kuwa yuko kaburini. Kwa ulimwengu wa damu, ulimwengu wa roho alishatengenezwa, damu na nyama anatengenezwa ugonjwa wa kumpeleka kule ambako kuzimu anataka. Haleluya, amina, watu wa Mungu. Yesu alimsaidia huyo akapona. Andika nyumba nyingine, kuna nyumba za wafu. Hapa kwenye ile eneo wengi tumekamata, kwa sababu asili ya makabila mengi, mataifa mengi, familia nyingi ni ibada za wafu. Ile eneo la nyumba za wafu ni za kushughulikia kila itwapo leo. Haleluya! Hata kama uko vizuri, una maisha mazuri, una pesa nyingi, usiseme kwamba niko salama. Shughulikia ibada za wafu, nyumba za wafu. Hivi vitu vya kupiga vina miaka mingi, vina miaka nenda rudi. Haleluya! Shughulikia. Mimi nakwambia, kwa sababu nyingine zina miaka hata 100, 200. Ukishughulikia leo unakuta kingine kina Mungu anakuambia bado hichi, bado hichi, shughulikia. Nyumba za wafu ni makaburi, andika. Unaweza ukajikuta huko makaburini, ukashughulikia makaburi ukatoka. Kesho Mungu anakuletea kiti cha miguu mitatu, anakuletea kuonyesha kuna hichi kigoda, kesho anakuonyesha kuna huu msinga, kesho anakuletea vibuyu vya uganga, vitu vile ambavyo vinafanyika kwenye mambo ya nini, ibada za wafu. Kwa shughulikia, kwa sababu rungu kubwa la shetani ni hili, ni kuua. Ibada nimesema nyumba za wafu ambayo ni makaburi. Marko sura ya 5, Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Marko 5:1 hadi 5. Maandiko anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Angalia mstari wa 5 tena. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini. Makaburini ni nyumba za wafu. Haleluya! Ni nyumba za nini? Huyu kwenye ulimwengu wa kiroho walikuwa wamemzika. Ndio maana damu na nyama alikuwa amepoteza network, alikuwa ni chizi, alikuwa ni msukule. Labda tuangalie Mhubiri, utanielewa vizuri. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri pale tuangalie kitabu cha Mhubiri, habari za nyumba za wafu. Mhubiri sura ya 9, Mhubiri 9 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kuna nyumba za wafu, mahali ambapo watu waliokufa wako pale. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliambatana na wote walio hai. Liko nini? Tumaini. Yeye ambaye anaambatana, ameshikamana na walio hai. Mmoja wapo walio hai ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio maana Mungu ana malaika wanaitwa wenye uhai wanne. Shetani pia na roho za wafu. Anasema maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Mstari wa 5, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa. Yaani maana yake hivi, kama mtu Yuko kwenye nyumba ya waliokufa au nyumba ya wafu, hawezi kuelewa jambo lolote. Kanisa ambalo limeingizwa kwenye nyumba ya wafu limeuawa. Maanake jambo lolote ambalo linaendelea aidha kwenye nchi yao haliwezi kuelewa chochote. Yaani maanake ule ufahamu wa rohoni unakuwa haufanyi kazi, yule mtu ndani anakuwa amekufa. Tuendelee pale. Hajui neno lolote, wala hawana jala tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mstari wa 6, mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana tena sehemu katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Ukiona haya mambo, maana yake ni kwamba nyumba au tuseme hizi ibada za wafu zinaweza kuwa zina nguvu sana ya kuwapeleka watu huko. Hizi ibada za kukumbuka watu waliokufa. Wakristo hatuna arobaini. Arobaini yetu sisi ni mwili wa Kristo tunaposhiriki ibadani, mwili wa Kristo na damu ya Yesu ndio tunaruhusiwa nini? Kufanya ukumbusho. Mtu akifa nyumbani mwako akishazikwa hamna kumbukumbu. Ukiita watu nyumbani kwako eti tunamkumbuka aliyekufa, haleluya, achana na hayo mambo. Hizo ni ibada za nini? Za wafu. Mungu amekataza. Hata kama ni kanisani kwako inafanyika ibada ya kumkumbuka fulani, hiyo ni ibada ya wafu. Ndio maandiko yanaposema. Sasa naweza kaa kuhani wako amefanya, labda halijui neno, lakini maandiko ndivyo yanavyosema. Ni afadhali kuambatana nani? Walio hai kuliko waliokufa. Mtu akishakufa amekufa. Zungumza habari za Yesu aliye hai. Haleluya. Twende tuangalie pale Injili ya Mathayo. Tuangalie wakati Yesu anatoka, wakati Yesu anakufa msalabani. Nguvu ya msalaba kuna kitu ilikifanya kwa waliokuwa makaburini mwao. Mathayo ile sura ya 27 na mstari wa 51 mpaka wa 53. Mathayo 27 mstari wa 51 mpaka wa 53. Maandiko yanasema hivi: na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. 52 Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Umeona hilo neno, makaburi yalifunuka kwa ajili ya nguvu ya nini? Ya msalaba. Miili ikatoka ya watakatifu. Mstari wa 55, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Kabla Yesu kwenda msalabani, walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nini? Za wafu. Hizi nyumba zinaitwa makaburi. Inaweza kuwa ni makaburi ya wale wazee wa mila, waasisi wa koo, waasisi wa nini, wa makabila. Ibada hizi za wafu. Ndio maana hata yale makanisa mengine yaliyofukia mifupa kwenye madhabahu, maana yake hata wale wanakwenda kuabudu ni ibada za wafu. Kama kanisani kwako kuna mifupa, sasa mimi sijui ni kanisa gani, lakini nimesikia kuna makanisa yako hivi, maanake wanaabudu nini? Wafu. Maanake na yule anaingia pale anaingia kuabudu wafu, hata kama anatumia nini? Biblia hii. Anayesikia fahamu. Haleluya. Lakini pia kuna nyumba za waovu. Tumeona pale nyumba za waovu, watu waovu. Ndio maana ni rahisi sana kwa mtu uliokoka ukashikamana na mtu muovu na wewe ukaanza kuwa muovu. Kuna Nyumba za waovu, nyumba hizi za waovu, mtu yeyote ambaye ni mwovu katika ulimwengu wa roho yuko kwenye hiyo nyumba. Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3 na ule mstari, Mithali 3 na ule mstari wa 33, Mithali 3:33, maandiko yanasema hivi: laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Kumbe kuna nyumba za nani? Za waovu. Bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hizi nyumba za waovu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye miji yetu, lazima tuzibomoe. Haleluya! Ili walioko mule ndani watoke. Nyumba za waovu, unakuta mtu ni mwovu, tabia zake ni mbovu, yaani maisha yake ni mtu mwovu. Lakini kuna nyumba nyingine unaweza ukaandika nyumba ya kahaba, nyumba ya kahaba. Haleluya! Kuna nyumba ya kahaba, kuna nyumba za kahaba katika ulimwengu wa roho. Nyumba hii ya kahaba unaweza kuiona katika kitabu cha Mithali ile sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza andika mpaka wa 8, mpaka wa 8. Lakini pia unaweza ukaandika ukaangalia hata Mithali yote hiyo sura ya 5. Haleluya. Unaweza ukasoma Mithali sura ya 5, ya 6 na ya 7, imeeleza habari za nyumba za kahaba katika ulimwengu wa roho. Yule kahaba mkuu anaitwa Babeli, ana nyumba ambayo amejenga nyumba ambazo watu huwa anawaingiza kule, kwa hiyo anakuwa na utambulisho wa kikahaba. Tuangalie Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, sikie akili zangu, upate kuilinda busara, na midomo yako ihifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakani, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Andika nyumba hii ya kahaba. Hii nyumba ya kahaba ina mlango unaoteremkia mautini pamoja na kuzimu. Ukiingia kwenye nyumba, kwenye ulimwengu wa roho, maana yake tayari unaelekea kwenye mauti na kuzimu. Alafu anasema mstari wa 6, hata hatuwezi kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Mstari wa 7, basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Mstari wa 8, itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho kuna nyumba za nini? Za makahaba au za kahaba. Mtu unapoingia kwenye huo mlango, maanake huwezi ukatoka moja kwa moja. Unakwenda wapi? Kuzimu, unakwenda mautini. Hata kama ulikuwa ni mtu uliokoka, njia ya uzima hautaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi 16, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16, tumwangalie Samsoni. Samsoni baadaye, pamoja kuwa na nguvu za Mungu, kwa sababu aliingia kwenye nyumba ya kahaba, baadaye alikuja kukamatwa, hata wito wake ukaharibika. Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko. Aliingia wapi? Gaza.
Hivyo usiku kucha penye lango la mji. Hii mara ya kwanza alifanikiwa kutoka, lakini ukiendelea huku mbele alikuja kukamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Wafalme wa Pili, tumwangalie mfalme wa Israeli. Wafalme wa Pili sura ya 9, alikuja kuoa kwenye nyumba ya wa Sidoni, anaitwa Yezebeli. Yezebeli ni roho ile ya kikahaba, manake katika ulimwengu wa kiroho hawa Wasidoni walitoka kwenye nyumba ya kikahaba. Haya ni mambo ambayo yako kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa mtu anaweza jina lake likachukuliwa wakalipanda kule au wakaliweka kwenye nyumba ya kahaba. Unaweza ukaona mara nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Nikupe picha hii. Unapoota ndoto unakimbizwa na mambwa kila wakati, mbwa anakukimbiza. Maanake hiyo ni sio dalili nzuri. Hizi ni roho za ukahaba au roho za uzinzi, mbwa wakali au wengine wakung'ata. Unaota kwenye ulimwengu wa kiroho, labda umezungukwa na makahaba au wanawake au dalili tu za ukahaba, wewe ukachukulia tu poa, au mbwa akikung'ata, hiyo ni roho tayari. Shughulikia mbwa, kata vichwa vya mbwa. Au Mungu pia anaweza kana kwambia uvaaji wako wewe tayari unavuta roho ya nini? Ya ukahaba. Chunguza mavazi yako unavyovaa. Sasa hii sana kwa upande wa wanawake, unaweza ukavaa mavazi ukasema mbona mimi naandamwa na roho za uzinzi, kumbe uvaaji wako mwenyewe tayari ni uzinzi. Bwana asaidie sana. Nimesema Wafalme wa Kwanza sura ya 16, tuandike pale mstari ule wa 29, andika mpaka 33. 29 mpaka 30 na ngapi? Na tatu. Andika pale. Haleluya. Anasema hivi, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Alifanya nini? Mabaya. Anasema ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Ukimwona mtu anaanguka katika uzinzi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho tayari alikuwa ashatengenezwa, alishawekwa kwenye nyumba nini ya kikahaba. Huku ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo. Haleluya! Angalia pale Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 9. Tumwangalie sasa huyu Yezebeli ambaye anatoka kwenye nchi ya Wasidoni, alichotaka kufanya kwa Yehu. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 33. Wafalme wa Pili sura ya 9 30 mpaka 33 inasema hivi: hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Haleluya! Aliweka nini? Uwanja. Hizi wanja ambazo makahaba anaweka nyingi ni viashiria vya ukahaba, kuvuta wanaume. Aliweka uwanja machoni. Sasa sijui wa kwako ulioweka ni wa namna gani, ila mimi Biblia inasema aliweka uwanja nini kwenye macho kwa ajili ya nini? Kuendesha ukahaba. Na makahaba mengi sana wanatumia uwanja.
Haleluya! Akaweka wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Maana yake huu upambaji wake ni ule wa kikahaba. Sina maana kila upambaji wa kahaba, lakini uko wa kikahaba. Akachungulia dirishani. Kwa nini anachungulia dirishani? Alikuwa kwenye nyumba yake ile ya kikahaba. Haleluya, haleluya. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, "Je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako?" Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, maana yake alimwangalia nani? Yule kahaba. "Aliye upande wangu ni nani?" Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema, "Mtupeni chini." Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Haleluya! Andika, kuna nyumba nyingine kwenye ulimwengu wa roho inaitwa nyumba ya Mabaali. Mabaali ni miungu ya kiume. Haleluya! Mabaali ni miungu ya nini? Ya kiume. Hapa ndio naona koo zinatawaliwa na machifu, yani wanaume. Kuna miungu ya kiume inaitwa Mabaali au Baali, na kuna miungu ya kike inaitwa Maashtoreshi au Ashtoreshi. Popote ukiona mwanamke anatawala kama malikia, maana yake ni Ashtoreshi anatawala. Ukiona anatawala mwanamume mahali, maana yake ni Baali anayetawala. Kwenye Biblia imesema Mabaali na Maashtoreshi, maana yake miungu ya kiume na miungu ya nini? Ya kike. Sasa ziko nyumba za miungu ya kiume. Tumeona pale Wafalme wa Kwanza, sitarudia kusoma Wafalme wa Kwanza 16:31 mpaka 33. Tumeona pale mfalme wa Israeli alijenga nini? Nyumba pale, nyumba ya Mabaali. Tuangalie pia Wafalme wa Pili alichofanya Yehu. Wafalme wa Pili sura ya 10 na ule mstari wa 18 mpaka wa 27. Yehu aliharibu nyumba za Mabaali. Wafalme wa Pili sura ile ya 10, 18 mpaka 27 anasema, labda nianze wa 17. Naye alipofika Samaria, aliwapiga wote waliomsalia Ahabu katika Samaria, hata akamwangamiza sawa sawa na neno la Bwana alilomwambia Eliya. 18 Yehu akawakusanya watu wote, akawaambia, Ahabu alimtumikia Baali kidogo, bali Yehu atamtumikia sana. Basi niitieni manabii wote wa Baali, wote wamwabuduo na makuhani wake wote, mtu asiokoke, mtu asikose kuwapo hata mmoja, maana ninayo dhabihu kubwa ya kumtolea Baali. Alifanya mambo haya kwa hila, yeyote atakayekosa kuwapo hataishi. Lakini Yehu alifanya hayo kwa hila ili awaharibu waliomwabudu Baali. 20 Yehu akasema, takaseni kusanyiko la dini kwa Baali, wakalitangaza. Yehu akatuma wajumbe katika Israeli yote, na wote waliomwabudu Baali wakaja, wala kusalia mtu yeyote asiyekuja. Wakaingia nyumbani mwa Baali, ikajaa nyumba ya Baali tangu mlango hata mlango, ili kutoa dhabihu. 22 Akamwambia yule aliyekuwa juu ya hazina ya mavazi, watolee mavazi wote wamwabudu Baali, ili hata wakikimbia watambulikane kwa mavazi yao. Sasa tafuteni mkaangalie, asiwepo hapa pamoja nanyi mtu amtumikie Bwana ila wamwabuduo Baali peke yao, maanake waliowekewa alama. Sawa. 24 Wakaingia ili watoe dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Basi Yehu alikuwa amejiwekea nje watu 80, akasema, mtu mmoja akiokoka badala ya roho yake, Mtu mmoja akiokoka wa watu niliowatoa mikononi mwenu, amwachie huyo, roho yake itakuwa badala ya roho yake. Ikawa mara alipokwisha kutoa sadaka kuteketezwa, Yehu akawaambia walinzi na maakida, ingieni mwapige mtu awaye yote asitoke. Basi wakawapiga kwa mapigo ya upanga walinzi na maakida, wakawatupa nje, wakaenda katika mji wa nyumba ya Baali. Mwona hilo neno, eh? Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Ndivyo Yehu alivyomharibu Baali katika Israeli. Kuna nyumba ya Baali ambayo watu wanawekwa mule kwa muda wote, wanakuwa wanaabudu Mabaali. Haleluya! Lakini pia kuna nyumba ya Maashtoreshi. Nimesema nyumba ya Maashtoreshi, tuone sasa miungu hii ya kike. Tuliona Matendo kule 19, nyumba ya Ashtoreshi, yaani mungu mke. Haleluya! Nyumba ya Ashtoreshi, Matendo 19 pale kuna kitu kilitokea kule Waefeso. Matendo 19 mstari wa 23, tuangalie pale mpaka wa 28, alafu nitaruka nitakwenda 35. Matendo 19 23 mpaka 28, nitaruka nitakwenda 35. Maandiko yanasema hivi: mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio, wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia, samahani, nianza 25. Wakati huo huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya nchi ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Mafundi ni waganga wa kienyeji, sawa eh? Fedha nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu toka katika kazi hii, tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso bali Asia yote pia. Paulo huyu ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke. Hilo hekalu ndio nyumba yake aliye mkuu Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia hayo, wakajawa na ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Andika hivi, nyumba hii ya huyu kahaba au mungu wa kike huwa ni nyumba ambayo ina vurugu sana, vurugu sana. Hii ni nyumba ambayo ina vurugu. Unaweza kuta kwenye familia mama anaweza kuwa na nguvu au anataka kuwa na sauti au mahali kokote nje ya utaratibu wa kibiblia. Vurugu katika miji, vurugu katika nchi, ni hizi nyumba, hizi roho. Ndio maana tunaona Asia ilikuwa ni vurugu. 35. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Bwana asaidie sana. Haleluya. Andika, Mungu huyu mke ndiye ambaye anawapa watu utajiri. Huyu ndiye ambaye anaitwa wakati mwingine Babeli mkuu. Anawapa watu utajiri, anawapa watu nguvu ya kupata utajiri. Tunaona hapa Asia yote ilikuwa inatajirishwa. Huyu mungu mke, andika, anasimamia pia mambo ya uganga. Ndio maana duniani kote tunakuta waganga Wake ni wengi sana, alafu ni hatari, sehemu kubwa sana duniani. Tumalizie pale tukaombe. Nyumba chache ziko nyingi na nataja chache chache. Andika aina nyingine ya nyumba ambayo mtu anaweza akashikiliwa ni nyumba au ngome za majini pamoja na bundi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nyumba za majini. Nyingine ndio hizi ambazo watu ulimwengu, watu wa kambi ya shetani, mtu yote anayeabudu majini maanake anaingizwa kwenye hiyo nyumba. Kuna nyumba za majini kwenye ulimwengu wa roho. Hizi nyumba za majini zina kazi nyingi. Majini ni malaika walioasi, wale viumbe ambao wameasi, kwa wametengeneza miji kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna nyumba zao, kuna miji na kuna nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa kwenye nyumba ya majini, andika, anakuwa ni mtu wa dini. Kazi ya majini kwanza ni kumfanya mtu kuwa ni mtu wa dini, hata kama ni Mkristo, maisha yake yanakuwa ni kama mtu wa dini, yaani hana yale maisha ya kiroho. Kanisa liwe kanisa la kiroho, kanisa la dini, dini inatawala. Inaweza kuitwa kanisa la Kipentekosti, lakini ni dini. Namba mbili, nyumba za majini, mtu akikamatwa hapo, kwanza zinamfanya mtu ile imani ya halisi ya kimungu inakuwa haba. Majini kazi yake ni kumfanya mtu kutomwamini Kristo, hata kama kinywani anamtaja. Majini, andika, ni roho za mpinga Kristo. Maanake hiyo ni nyumba ya mpinga Kristo, nyumba inayopingana na kazi ya msalabani, inapingana na kweli ya nyumba, kweli ya Mungu. Hii nyumba ya majini inapingana na hii nyumba ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Isaya 33, tuangalie pale, tumalize malizie kwenye hii nyumba ya majini. Isaya 30, samani, Isaya 13, Isaya 13, Isaya ile 13, Isaya 13 mstari wa 21. Isaya 13:21 anasema hivi: lakini huku watalala hayawani, watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Maana yake pia kuna nyumba za bundi, sawa? Tunawafahamu bundi jamani, viumbe wale ambao wanatumika kwenye mambo ya ushirikina. Sasa hizi ni roho, acha wale bundi wa kimwili. Kisema bundi maana yake ni roho, akimaanisha roho za uchawi na vitu kama hivyo. Lakini huku watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Sawa? 22. Na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa. Kwa kuna nyumba za majini. Hii nyumba ya majini, andika, ina nguzo pamoja na misingi, ina nguzo zake pamoja na misingi yake. Kuna nguzo za majini na misingi ya majini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumba nyingine, andika, ni nyumba ya anasa. Mtu anakuwa na maisha ya starehe. Sisemi kwamba kuishi maisha mazuri ni mbaya. Maisha ya anasa, yale ambayo yamepitiliza, yale ambayo ni kupita kiasi. Nyumba za anasa ambaye ndani yake kuna mbweha. Mbweha ni roho za uharibifu, sawa? Nyumba za anasa tumeona hapo kwenye nyumba za anasa kuna mbweha. Isaya hiyo 13:21, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko, na mbwa mwitu atalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba yake.
Mwitu ni wanyama ambao wanashambulia na kuua. Wimbo ulio bora pale unatuonyesha tabia za mbweha. Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora pale tuangalie, tunaona pale tabia za nini? Za mbweha. Wimbo ulio bora sura ya 2 na mstari wa 15. Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Haleluya! Lakini tuangalie nyumba ya mwisho, alafu tukaombe. Kuna kitu kinaitwa nyumba ya kitumwa au nyumba ya utumwa. Nyumba hii ya utumwa haina tofauti na ile nyumba ya madeni, lakini hii utumwa huu unaweza mtu anatumikishwa kwenye mambo mengi, kwenye dhambi, yaani jambo linamtesa mtu, anatamani kuliacha lakini anashindwa, amewekwa kwenye hii nyumba, anataka kutoka lakini hawezi. Kwa nini? Yuko ndani ya ile nyumba, nyumba ya utumwa. Kitabu cha Kutoka, Kutoka ile ianza kutoka pale, kitabu cha Kutoka, andika Kutoka ile sura ya 3, lakini mimi nitasoma ile sura ya 20. Kutoka ile sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya nini? Ya utumwa. Haleluya! Andika, nyumba hii ya utumwa ni nyumba ya mateso, nyumba ya mateso kupitiliza. Mtu anakuwa anateseka, kuna kitu kinamtesa. Unaweza kuwa ni ugonjwa, yuko kwenye nyumba ya mateso. Samsoni walimweka kwenye hii nyumba, akawa kisaga ngano kwenye nyumba ya Wafilisti akituma, lakini baadaye tunaona ya kwamba walimwita aje acheze mbele yao. Waamuzi ile 16, Waamuzi 16 mstari wa 21 utaenda kusoma mpaka wa 30. Waamuzi ile 16 30, samani 21 mpaka 30, alafu tusimame tukaomba.